Asubuhi ya leo katika bandari ya Mombasa, meli kwa jina MS Silver Spirit ilitia nanga. Meli hii ikiwa imebeba wageni takribani 800 kutoka mataifa ya kigeni, hususan Marekani na Denmark.
472 passengers and 365 crew, giving a total of 837 tourists. Wataenda Hela Park, wataenda Fort Jesus City Tour, wataenda na sehemu nyingine tu hapa Mombasa mahotelini.
We've got a large number of visitors both locally and internationally coming into Mombasa, and by having these cruise ships coming in, it's promoting us very well.
Nyimbo na densi za kitamaduni zilisheheni hapa, wageni wakubwa kwa wadogo wakitumbuizwa. Hii ikiwa ni meli ya tatu kuwasili katika bandari ya Mombasa tangu mwezi Septemba. Washikadau katika sekta ya hoteli wakisema wanatarajia nambari ya wageni kuongezeka hadi 100% na kuongeza kwamba wengi wao ni watalii wa humu humu nchini na wengine kutoka katika mataifa jirani ya Uganda, Tanzania na Rwanda.
We expect to be fully booked over Christmas, New Year. And of course, looking at 2018, 2018 will also turn out to be a very good year.
Watalii wakiwa bila wasiwasi wowote msimu huu.
We should promote local tourism, and it's for that reason that my family and I decided that this time round we'll be in Mombasa.
Everybody's so nice and happy and friendly, so why should we go anywhere else?
Hii ikiashiria kuimarika katika sekta ya utalii ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiyumbayumba kufuatia joto la kisiasa ambalo lilishuhudiwa kwa muda mrefu zaidi ya ilivyotarajiwa. Kazogunga, Citizen Nipashe.